Hizo allegation is not neither here or there. Kenyans listened. Mtu kusema kampuni sijui 24 akiulizwa na Senate, una shida na hiyo hiyo nini, zimeiba, zimefanywa ati maybe they have been registered for future kuiba ama kufanya kitu kingine. That is childish. Let me tell you, hakuna kitu ya kupandua deputy president if judiciary we stand with the truth and judiciary don't enter in the corruption. Listen properly and give the Kenyans. Don't think about Gachagua and the president and the speakers and all these people. Give the Kenyans judgment ambaye Kenyans wataelewa. Kenyans are not going to work. They are staying in the TV, all the procedures. They are listening. The procedures, the procedures, the procedures up to the end. So, judiciary, you are in the hands of the common mwananchi. Na ujue kutengeneza judiciary inaanzaga kwa voting kwa ground, ndio ichaguliwe wajumbe, ichaguliwe president, ndio ikuje ichaguliwe judiciary. So we urge you, give us the right judgment, kwa sababu ukiangalia ile makosa yote ilishtakiwa hakuna ati madharau, ana ignore president, ana ignore kwa njia gani? Ati yeye anasema mambo ya milima. Weta akimaliza sionagi akienda pahali pengine, kumaliza kunywa pombe yake Bungoma. Kingi akimaliza yake ako na chama yake Mombasa. I've never seen them coming in Central. Tuache kupigana na ukabila ya pahali mtu alizaliwa. Hata niwape mfano mzuri mfupi sana. Umbwa yako, hata hapa nina umbwa, ikitoka huko nje ipigwa na mtu ama iumizwa na umbwa zingine, inakujaga mbio. Kama imeumizwa mguu, ikichukua mkono juu, mguu juu, inakujaga inarudi nyumbani ikilia. Lakini my friend, ikifika nyumbani uifuate uingie, hata kama mguu ilikuwa mbaya, mtaonana. Ukipiga paka ikose pahali ya kutokea, it must defend itself. So hizo allegation, my brother, sioni kama, lakini judiciary will say, but for us and for me and for Kenyans, it does make sense kusema milima milima milima. Hiyo ni siasa cha ukabila. Kuna watu wanachukia kabila hizi zingine, and we are all Kenyans. Mimi ni Mkikuyu. I did not make application to be born a Mkikuyu. And if I'm Kikuyu, I'm not from Mlima. My mother was born in Rift Valley. I was born here, Banita, with all tribes. I have to respect all the tribes. Hata mkianza nyinyi mko huko, mnaanza siasa hiyo, Kakamega mnaanza siasa hiyo, hawa watu wanawadanganya wakikula. They are just eating. Na Senate this time walivuna ya kutosha. Kwa nasikia wachukua from 5 million to 8 million. Wakarudi tena wakakula milioni 3 nasikia ya from the rumors ya hearing ya governor wa Kericho. Hey, they have money. I think this Christmas wataweza kusave mzuri. You'll be having enough money. Of course hizo pesa, the end of the day, my daughter, watu watasema zilitoka wapi? Si itasemekana tu haukuwa nazo ukikuja, wanaokota. And also I want to tell you, ile vijana tuko nao saa hii, I don't want to call them Gen Zs, but young people. There are so many things they will declare. Mpaka pahali mnajenga hoteli Gilgil, mpaka pahali mnafanya nini, they will come and declare all those things. Take care of yourself. Hii mnaona tukitangaza watu wengine, and I beg, one of the thing the president aliwachilia iende, lifestyle audit. My friends, wale watu wako kwa bunge na kila pahali, ikikuja lifestyle audit hata president, let me tell you, itakuta waliokuwemo na wale hawakuwemo na itatusumbua sana. So I'll ask hiyo mambo ya kubeba watu, kupeana pesa kwa mikutano, hata national watu wanapewa pesa nini, watu wakienda bunge wanapewa pesa, wakienda senate ni pesa, judiciary sijui. I cannot blame the judiciary, I don't know, but I want to know the judiciary. Kenyans are watching you. They saw the process in the parliament. They saw the process on the Senate, how the speakers were behaving. Kwanza niliona Wetangula akisema, no, si Wetangula, huyu wa Senate Kingi, akiambia one of the senators, "Shut up, shut your mouth." My friend, if I was there, I could get you in that seat. Whatever will happen, it could have happened. You cannot tell a member, "Shut up, shut your mouth." That is a dictatorship of high level. Wetangula, when you give the people who are defending the other side, Gachagua, You give them time kidogo, then you are allow point of order, point of order, point of order. After two point of order, you stop, your time is gone. Kenyans are seeing the fairness, na mtakutana na hao kwa ground. Mtakutana na hao Bungoma, mtakutana pahali pengine. And I'm saying already ujue Bungoma already kuna tawe. Tawe coming and being fed up na wale watu wote wamekuwa wakidictate na wale wanatengeneza watu wa kupiga watu na kuua watu. Finally, we urge our president and our security team, this issue of killing women, cutting them in pieces, killing young people, hijacking. What does a woman have to do you? Kupasua kama ng'ombe kutoka juu mpaka chini na kuchukua sehemu zake za siri. What was that? Wamama kuua pamoja na watoto yake. I saw one of the MP, I don't know from Western, from where, my friend ako Jubilee. He was supporting and pushing Gachagua so much kumaliza yeye. Juzi niliona wakati wa Somali walifanywa hiyo, akitokea kuwatetea on the same government, alikuwa na support kutoa Gachagua. So I think let's think twice and Kenyans tufikirie mara ya pili. That's what I will tell you for now. Mami. Unless any other question.
Ah, tumemaliza.
Wacha niseme ingawa nilisema nimezungumza hayo mambo kitambo kidogo na nilireject, mimi nilikataa kabisa, na I still have that stand. I have those clips of mine. Nilikataa mbeleni ilipotajwa, kwa sababu unajua nilikataa na ninakataa mpaka sasa, kwa sababu hatuna structures kabisa ya kufanya hayo mambo. Na juu ya hiyo, kama hii miaka 5 tuko na stress, miaka 2 tuko na stress, 2 years, a lot of stress of the leadership kutoka kwa maybe MCAs, kutoka kwa MPs, senator, women rep, already we are in that chaos. Then I don't know, even the senator, and he is my friend from Nandi, sijui ni kwa nini hata jana niliona KICC akishambuliwa na watu sana mpaka anaangalia chini. I don't know why he should not stop it quickly, kwa sababu the truth imejulikana. We have so much problems. Tuwezi kurudi tena sasa tuanze mambo ingine ya kuongeza time limit. It is not possible. It will bring chaos in this country. People are already fed up within 2 years in fighting ile iko ndani. Sasa tena turudi tuingize kuongezea. Hii ni economy sio mzuri. Hii ni budget mpaka saa hii haijarudi baada ya JC kuleta shida na rais akaiondoa. Hatujarudisha hata budget. How do you still now start doing these things? And let wacha niwakumbushe wale wako kwa vyeo. BBI ilianguka kwa nini? Go and read the ruling. One of the thing BBI ilianguka, jaji walitoa judgment hiyo wakasema it had no budget, it was not discussed in the parliament to have a budget. Kwa hivyo ilikuwa inatoka kwa mfuko ya watu. Kwa hivyo it was project for people. That's how it was rejected. Even this one hii mnaona hii imeendelea hii ya kutoa hata Gachagua. Let me be honest, still if the judiciary is fair, if it can be fair, because everybody is looking at the judiciary now, they can use the same ruling. Who funded this impeachment? Who funded? Where is the budget? So hii ilikuwa ni ya kibinafsi, na hiyo ndio tunatoka, tunataka kitu inahusika na umma. Muliona ikifanywa public participation. Public participation, it was not done properly. We don't have IEBC. Na I don't know why watu ambayo wangetaka Kenya kuwe na amani, tukipiga kura, we voted 2022, hakuna umwagikaji wa damu ulipatikana kwa sababu watu walikuwa watulivu na tulihubiri sana mambo ya amani. Today uangalie kutoa Riggy G, and I'm not here kumtetea. I'm here as a leader who have experienced 35 years I've been in politics. I've been a member of parliament for 10 years. I'm talking as KIMANI NGUNJIRI. This is my opinion. We are not going in the good direction. Kwa sababu haingewezekana hata kutoa Gachagua Parliament ndio ina set, ndio inatoa budget through some people. Public participation, it should be done in the proper way. Hawezi kuambia wanafanya Saturday when watu ya seventh day they are not there. Wafanye Friday when Waislamu they were not there doing it. Ifanywe wapewe order ya koti, walipewa order ya koti on Friday ifanyiwe constituency. Don't forget, and this is also the judiciary, I would like them to hear this. 291 MP had signed before on the impeachment ya Gachagua. Before. So when the ruling was given, waende kwa Saturday, it was taken in their constituency's office. Constituency's office, that's where it was taken. Kwenda constituency offices, hawa ndio watu wale walikuwa wamesign before. So they knew what they were doing and they were given 300 each to make sure kila mtu amerecruit 300. So hiyo ni ukora ambaye judiciary, please put this country together. We standing with the peace. Sitaki kusikia nasikia ati huyu alikuwa rafiki ya nani, huyu alipeana zawadi, sijui bibi yake ameandikwa wapi. Me, I'm not interested in all those things. Although they are important for Kenyans to know, but can you give us fairness and interpretation and the procedure? I've seen many orders of the court saying the process was not done properly. Judiciary, why can't you now, you are fighting with other application, other application. Why can't you bring the main case, which is bringing this all this application? And already now it have been seen now, watu wameungana. Na wameungana kwa vita kuelekesha pahali pamoja. And I will tell the president, the fight between him and Gachagua, it have extended to the people who voted for you 47%, 3.8 million. Now it's not about Gachagua. The supporters you have surrounding you and others who hate Kikuyu and Kalenjin, they are ready to finish Kikuyus. That's what they are saying outside, to finish Kikuyu. Then they are saying 2027, they will be on your back to fight you as a Kalenjin, as a minister, as a president. Why? They are saying Kenyatta was a president, Moi was a president, Kibaki was a president, Uhuru was a president, Ruto is the president. Put it in your mind what all these other people, tribes, hii ndogo ndogo vile wanafikiria. And they are thinking it will not work because it's about voting. It's about the vote. It's about the peace. Now people in Rift Valley have started talking and asking, ni kwa nini tunapiganishwa na ile watu walipea si kura? Your Excellency, I want to remind you, people have been saying, Kikuyu cannot give anybody else vote if it's not a Kikuyu. They did it. They went in the river. Na wakaoga. Wakapea kura as a block. Why do you let this thing to go because of fight or you are fighting two people? Something you can sit down and forgive each other. The church has come now. Everybody is singing the song. And it is not taking this country is good. So when we are talking about adding, although the president, he rejected, he said that. But we don't know. In politics, you can say this, then tomorrow say, I was misquoted. These things are always there. So, but the president announced himself, he is not interested on that. But why is it going on up to now? You know, I backed you for all those years. I would like to tell you the truth. Because many people are surrounding you not telling you the truth. They are just a sycophant people. If you don't hear elders, you don't hear the church, you don't hear the people who fought with you, it is inching many people, especially the people who were actually sacrificed themselves to die. The outside of the government, umeokota wakora yote wale walikuwa wakikupiga, wale walikuwa wanatuambia tupige hawa, watafanya tukose kiti. Now they are inside. They will destroy you within. And that's what they are planning. And I want to assure you, by the end of the day, Raila Odinga, he will not be with you. He will destroy you within. He has done it in Kano. He has done it with Kibaki. He has done it with Uhuru. Now it is you. I'm giving you free advice. They will not finish with you and they will destroy you. So what I want to say first is about the peace. Let all these things continue, but Kenyans, let's keep peace. Peace is very important. As we kept peace here in Rift Valley, And I was in the front and telling Kalenjin, please, let's vote together, let's forgive each other, tufanye kwa amani. And we did the election without any bloodshed. But now the signal which is there, it started 2007. It started 2007, just something like that. It ended in a big problem. And who created it? Raila Odinga. Who has brought this problem now? It is him. Before he joins hands with our president, there was peace. There was no problem. But when he came in back door, 6 ministers, now he's saying he wants 15 PSs. He is saying he want what? So wewe wale walikupigia kura Ruto watabaki na nini? Kama yule alikuwa anakupiga amechukua yote, watabaki na nini? It's like they are controlling this government. I understand, I've seen it in the papers, I don't know the truth. The government has given 3 billion for his campaign. Now, 3 billion, when people are crying in the hospital, there's no medicine. When the counties are not being paid money up to now, when we are changing to the new insurance, ASHA, people are crying everywhere. There's no medicine. 3 billion for somebody. Akiingia atatusaidia na nini? We shall not eat 2 plates of food because ameingia hiyo kiti, Raila Odinga. We shall still eat one plate of food and more problems and more tribalism. We saw in the parliament, especially the Senate, the people, his people of Raila Odinga, how they are fronting this thing. We have seen it in the court. It's a tribal thing. They have pushed this very, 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 very bad and very strong. And I know, and I've heard there's rumors. Wetangula, you are used to do this. My friend, your days are numbered. I'm telling you as a friend, your days are numbered. You know huyu Raila Odinga pia ndio alikutoa Senate. Akakutoa kukuwa majority kwa Senate. Kwani tunasahau kama nini? Tunasahau kama hata sio kuku. Ngiri. Ile inakimbizwa na nini ikifika pale inasahau. Wetangula, wewe umesahau vile ulikimbizwa. Wait for second round. Sasa utapelekwa na utafika mwisho. I want to tell you that. Chuma chako chi motoni. Ukiona mwenzako akinyolewa ambaye wakati ulikuwa umepigwa ulikuwa unalialia kwa sisi watu yote. Sasa ukasettle ukafikiria mambo ya tumbo yako. Let me tell you, you are going to be the problem. Peace in the Rift Valley, we need it. Na mi nalilia sana sana mambo ya Rift Valley. Tuache mambo ile ingine yote, Rift Valley tukae na amani. And I'm happy. For the common mwananchi, Mkalenjin na kabila other tribe here in the Rift Valley, they have no problem. Especially Kalenjin has no problem. And I want to repeat that. Kalenjin has no problem. Ni wachache wale wako juu, wale wanakula na kutapika. Na wanatapikia hawa wengine na wanatapikia sisi na wengine. But the original Kalenjin is, they are asking themselves, what is this fight for? Kama Wakikuyu tulihubiriwa na Ngunjiri na wakatuambia watatupigia kura. We did not trust Ngunjiri, but we trust him now because they did that and they voted. Wakawacha mtoto yao. They are asking, hii vita ya kufanya si tufike tukosane ni ya nini? Because I saw one person from the side of Mount Kenya abusing the president in a very bad words. If also we get the other person also in the Rift Valley as a Kalenjin, they start abusing Gachagua or Mlima in a very bad way. What are we creating? We are creating a fight, which is not necessary. Na kama hata huyo kijana aliongea, ni kijana tu kwa hasira yake, pengine ni bodaboda, pengine ni mtu ya mboga. He just talked on the way he is fed up. Mwingine akiongea pande hii, aende akunywe pombe, akunywe mayeti, azungumza mambo mbaya na matusi. Then that's how it started, 2007. I was there. That's how it started, and it gave us a lot of problem, especially me. I lost quite a number. 14 decent relative of mine died like a dog. Just like that. Cut with pangas, mishale hapa, Solai hapa chini, pigwa na mishale. Is it where we want to go again? That's making me worried so much. And that's why I will make sure nitazunguka Rift Valley yote kama vile nilifanya kuhubiri amani. Na mimi nitahubiri hiyo amani, na niliwaambia hata mlevi akinunuliwa chupa tatu ya pombe anarudisha mkono. If also Milima gave you Your Excellency vote, 3.8. Let me tell you, you need to respect Milima. Don't deny Milima because of one person. And let me tell you, this is the first time. There's a day you told me, Uhuru Muigai Kenyatta, you are my friend. You told me one day in the Karen, Uhuru Muigai Kenyatta amemaliza career ya vijana wachanga wale walikuwa kwa siasa. You told me that. But let me remind you, kama kuna mtu sasa amemaliza hiyo kipawa ya young people, young women in Kenya, ni wewe. Do I tell you why? Kuna mtu anaenda nyumbani au wajumbe hawakuenda kwa finance bill, wakafukuzwa, wakachomewa. Hii ya juzi ya kuvote Gachagua out, second makosa ya pili. Na sisi husema makosa huitwa ni makosa ukirudia mara ya pili. Wamefukuzwa waendi nyumbani, they can go nowhere. Watakuombea kura wapi? Na wataomba wakiwa na platform gani? So it will be fight, it will be chaos. I beg you, the president, bring back the peace. Make sure the peace is there. Hakuna kitu kubwa kama watu kukaa chini na kusema I'm sorry, we forgive each other. Sasa tunafanya just a simple thing. Mungegoja muende mpaka 2027 muachane kwa njia mzuri, kila mtu aende pande yake. But this thing now is climbing mambo ya sympathy vote, as we did when Uhuru was fighting with you. We did a lot of sympathy vote and we want you inside. Sasa naona kila pahali ukienda, hata mikutano, people are just looking at you like this. My president, you need to think twice and don't follow the brokers. Come out as you did yourself. And kama kuna mtu anakudanganya ati sasa utarudi uingie na hii wakora anafukuzwa, muingie na hao Mount Kenya kuomba kura, I'm your friend. Forget it. Milima is locked for now. It has a lot of bitterness. Just the way they were wakati ulikuwa unafukuzwa. They are now double bitter for this fight. That's what I'll tell you for now. But we keep peace in the Rift Valley. And we are happy for media people. Get the right people to preach and to talk the truth. That one will save us. The last one I will say, and this one I will tell the governor of Nakuru and the people of Nakuru, Susan Kihika Kimani, I brought you in politics to be a speaker, to be what I supported you. Nikakuoza mimi mwenyewe. Kwa hivyo mimi si adui yako. I'm your father. Mimi ndio nilipokea mali yako. And I will not like to fight you up pahali tumefika. What I will be doing is to advise you. Hii issue ya kubeba watu 300, umepewa 300 tatu ama 500 wakushangilia ukiingia pahali kwa mkutano, it will cheat your mind like maybe you have people, but it will be opposite. It will be completely opposite, my sister, my daughter. Go as you are. Defend yourself, express yourself, wewe ukiwa peke yako. Lakini kubeba hii watu yote ya town, baadaye wanarudi wanaungana, wanasema wacha tukule hii pesa, hii mtu atatuona, hii mama atatuona. Kubeba watu wa kushangilia tu ukiingia pahali, that is not important. You are trying to show Kenyans, but the grassroots ni Wanjiku. Please, I have no fight with you. And any governor in Nakuru who is vying, I have no fight with anybody. Mimi. But I will not carry anybody. Mimi. Because I'm not interested with that seat. Mimi kitu itafanya ni kufanya siasa yangu inatakikana. But let me tell you, people of Nakuru County, and also ile watu nakuaga nao wa diaspora, wagoje kidogo tu, nitatangaza very soon the way forward. Nitatangaza very soon when I call the meeting of all those people and give direction of what I think, which I've heard is what also they want. They are pushing me day and night. Don't push me. We shall make a day of declaration. And I will say the way forward, I think. But the first thing of declaration, it will be peace. Then other things follow how we are going to do politics. Because unaona hata tukipiga siasa ya Ya milima. Tunapiga siasa, tunawasaidia, tunafanya nini? I agree. That's where we came from, or our father or our grandfather, they came from there. That's okay. Lakini pia wakipata madaraka, sisi watu wa Kikuyu wa Rift Valley tunakuwa second hand. We get nothing. We are not going to be sycophant anymore. I'm going to declare our stand with our people where we came from. Na watupee sisi nafasi na tuombi, we are not begging. We are also going to have a stand in the Rift Valley. So if it's doing the coalition, we shall do when we have also having our own stand in the Rift Valley. I'm tired supporting people from different areas. And our people in the Rift Valley, they get, in Nakuru, mostly they get nothing.
Na tukishikilia hapo hapo kwa Gavana Susan Kihika.